الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله وحده نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وذهاب همنا وغمنا. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله حجة لنا لا علينا يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم زدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، tulifika katika aya ya 22 kwenda 23, lakini ukitizama kuanzia aya ya 19 mpaka 22, Allah subhanahu wa ta'ala anasema: a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama yastawi al-a'ma wal-basir wala adh-dhulumat wala an-nur wala adh-dhillu wala al-harur وما يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور. Hapa aya hizi zinaonyesha tofauti baina mu'min na kafir. Mu'min na kafir, baina kipofu na mwenye kuona hawalingani. Kadhalika almu'min aliyepewa nuru ya Mwenyezi Mungu akifuata, na yule kipofu kapewa nuru kaikataa kuifuata, hawezi kuwa sawa kabisa. Ma yastawi, hawezi kuwa sawa. Alifuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu akafuata njia ya taa, siratu mustaqim, huyu kama albasir mwenye kuona. Ama al-a'ma kakhiari kwenda kuendekeza moyo wake. Aliyekuongoza Mwenyezi Mungu na kuiongoza nafsi yako ambayo yenye nafsi inakuwa amara bisu, inaamrisha kufanya maovu. Sababu utakuwa katika batili, kama kwamba uko katika nini? Katika upofu. Wala dhulumatu wala nur, giza ya kila aina itakufanya utange tange na kujigonga huku na huku basi. Lakini nur, kuna mwangaza mbele yako, unapita unakwenda moja kwa moja katika njia ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala dhillu wala alharur, alikuwa katika kivuli, si yule alikuwa katika joto kali la kutesa. Kwa hivyo hizi njia mbili, almu'min walkafir, tofauti baina yao. Hata yule mu'min moyo wake unakuwa uko hai, kila anachokisikia cha Mwenyezi Mungu chenye kumwamrisha kinatekeleza kwa khushu', na khushu' maana hofu, lakini khushu' ina hofu kwa kupenda, sio hofu kuona hofu na huku unaogopa na una laani. Lakini khushu' ni hofu, hofu ya nini? Ya kumpenda Allah, ndani yake mna hubu ndani ya hofu hii. Kwa maana akasema tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, hofu wasitoe katika moto na tamaa kwamba Mwenyezi Mungu rehema zake atamtia mtu peponi. Naam. Yahdharu al-akhirah, anaiogopa akhira, wa yarju rahmata rabbi, na huko anaitegemea rehema Mwenyezi Mungu, atampokea kwa mema, amtie peponi inshallah. Kwa hivyo hapa baina al-khawf wal-raja, hii ndio khashya. Naam, subhanallah. Kwa hivyo moyo wa yule mwenye kuogopa, mwenye khashya na takwa na hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu kwamba anaweza kufanya jambo lolote, yule linamfanya nini moyo wake uwe unasikiliza maamrisho na kutekeleza. Ama yule ambaye hataki wala hajali, anaendekeza moyo wake, kafir, huyu mfano wake anakuja Mwenyezi Mungu kama ni katika waliokufa tu. Kwa hivyo hawezi kuwa sawa. Ma yastawi al-ahya, moyo wa mu'min wal amwat, nyoyo za makafiri abadan. Inna Allaha yusmi'u man yasha, Mwenyezi Mungu humsikilizisha mtakaye, kwa sababu wale waliopewa wasikie wakagoma, wakawa hataki kusikia.
Bas, nenda na njia yako, nitamsikilizisha wewe mwenye kutaka. Kama kwamba inaleta maana inna Allaha yusmi'u, hakika Mwenyezi Mungu humsikilizisha man yashau, taban mwenyewe anamtaka Mwenyezi Mungu, au sio? Anamjalia huyo angoke na huyo yale yake mwenye Mwenyezi Mungu, na huyo apotee. Au inna Allaha yusmi'u man yashau an yasma, yule mwenye kutaka kusikia Mwenyezi Mungu humsikilizisha, yule asiyetaka anamwacha apotee, au sio? Inaweza kuleta maana hiyo pia, wallahu aalam taban, lakini aula kwamba nini anayemtaka Mwenyezi Mungu, lianna Allah yafalu ma yasha, Mwenyezi Mungu anafanya anavyotaka. Wama anta ya Muhammad, wama anta bimusmi'in man fil qubur, sio wewe kuwasikilizisha wenye waliokuwa katika kaburi. Tukasema mfano jana napiga kama kwamba kaburi ni kiwiliwili cha moyo ndani yake nini, kiwiliwili kilichokuwa katika kaburi, mfano wake kiwiliwili ni moyo na kaburi ni kiwiliwili. Moyo uliokufa katika kiwiliwili chake mtu, mfano wake ndio katika kaburi lake. Anasema wafasiri wengi kwamba hii maana sio kwamba yule aliyekufa kishatoka duniani bila roho, wewe huwezi kumsikilizisha. Hilo sio kusudio, kusudio hasa baina al-ahya wal amwat, waliokuwa hai na waliokufa, wale wenye kutekeleza wito wa Mwenyezi Mungu na wale wanaopinga wakakataa, na ndio yule moyo wake qalbuhu mayit. Na tumetoa mifano na aya za kuonesha kwamba yule kama kana maita fa ahyainahu, yule alikuwa kafa tukamhuisha tukampa nuru, anakwenda fi nasi, yamshi fi nasi, analingania watu. Alikuwa kafir tukampa nuru akaongoka akawa mu'min, akawa analingania watu katika dini. Huyu taban hawezi kwa sasa na yule ambaye moyo wake ulikufa. Kwa hivyo hapa wanasema wama anta bimusmi'i man fil qubur, ikiwa maana hasa sio wewe kuwasikiliza waliokuwa katika kaburi, bimaana yule aliyekufa wewe hujaitwa kwa ajili ya kuwapa indhar, wao khalas umekwisha wakati wao, utajuana huko huko, wala huna haja kumsikiliza. Unamsikilizisha naye kisharudi kwa Mola wake katika kaburi, ikiwa maana kwamba nini, yule alikuwa katika kaburi kishaondoka, wewe unampa indhari yule aliyekuwa hai, litundhira man kana hayya, kama ilivyokuja Qurani, wama allamnahu shi'ra ma yanbaghi lahu in huwa ila dhikrun wa qur'anun karim, sio mubin. Mubin kwa nini? Kwa sababu mubin hapa liyundhira man kana hayya, imuonye yule aliyekuwa hai, ulikuwa moyo wake uko hai. Ama ule moyo uliokufa achia apotee gari zake, hataki kaitwa, hataki. Tazama namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anahangaika kwa ajili ya kuwavuta watu vigogo wa Makureish wale, mpaka Mwenyezi Mungu anawaambia in anta illa nadhir, aya 23. Wewe ma anta illa nadhir, basi ya Muhammad, tumekupeleka wewe muonyaji tu. Natokea mapatano baina yake na Mola wake tokea mwanzo, ya ayuha mudaththir qum fandhir. Wanakuuliza yasalunaka ani saati ayana mursaha, lini itakuwa kiama, lini kiama? Si wanamuuliza Mtume sasa. Mwenyezi Mungu anaambia fima anta min dhikraha, uko wapi wewe na kuijua siku ya kiyama? Yaani sijamwambia yeyote wala hakuna kiumbe chochote mwenye kujua dakika ya kiyama, sekunde ya kiyama, kusimama kiyama, ila mwenye Mwenyezi Mungu. Inna Allah indahu ilmu saa. Akaambia fima anta min dhikraha, muhimu kwamba wajue hao wanakiuza kiyama, waulize kwamba mwisho utaishia wapi? Ila rabbika muntahaha, mwisho wako unaishia kwa Mola wako. Innama anta ya Muhammad mundhiru faqat, man yakhshaha, mwenye kuogopa. Hakika ni mwonyaji tu kwa yule mwenye kuogopa. Naam, in anta illa nadhir. Alivyosema wewe juu yako nini? Kuonya, onya, khalas, umekwisha kazi yako. Kuongoka kuto kuongoka, si juu yako ya Muhammad. Laysa alayka hudahum, sio juu yako wewe wameongoka jongoka. Innaka la tahdi man ahbabta, wewe sio unamuongoza unayempenda, walakin Allah yahdi man yasha. Mwenyezi Mungu anamuongoza anayetaka.
Na alikuwa akipata tabu sana, akihangaika, anakaa na vigogo vya Makureshi, na Makureshi wanamkejeli, mara wamletee maneno haya, mara haya ya stizai yani. Na huku anaendelea Mtume sasa, hasa stizai yao akaondoa, kwani hajui, anajua, lakini yeye yumo kwa sababu nini? Anaona uchungu, kwa nini hawa wakubwa Makureshi wenye akili zao, kwa nini hafuati dini ya haki? Wakifuata na wengine mkururo wa watu wataingia katika dini kwa sababu mabwana zao hawa mabwana wa Kiislamu, itakuwa kheri kubwa. Anakuja kipofu, anakuja, ya Muhammad, tumfundishe aliyokufundisha Mwenyezi Mungu, alimna ma allamaka Allah. Muhammad sallam kama wewe ushakuwa muumini, kaa pembeni kwanza, lakini haoni, si wajui kama kwamba nini, kachukizwa, kageuka, kashughulika na mtu yote. Akija akimwona Mtume sallallahu alaihi wasallam kashughulika na vigogo vya Makureshi, ataingiza mdomo wake pale aseme neno la abana, atarudi nyuma. Lakini huyo alikuwa haoni, Ibn Ummi Maktum alikuwa haoni. Hata Mwenyezi Mungu anasema abasa, kakunja uso, yani Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watawalla, akageuka kuto kumsikiza, anjaahu al-a'ma, alipomjia kipofu. Wama yudrika ya Muhammad la'allahu yazakka, unajuaje pengine huyu akatakasika, wakisikia yale yaliyoshuka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wamma man jaaka yas'a wa huwa yakhsha fa anta anhu talaha, wale wamekaa, ama man istaghna fa anta lahu tasadda, anta ni tasadda. Umeshughulika na hawa watu, umeshughulika ndio. Kwa hivyo katika surati Al-Kahf tunasoma katika aya ya 3 ya ngapi? Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim, umo tu wewe katika kujihangaisha nafsi yako na kujitesa kuwafata, tunakuwafata hata Mtume bilmu'minina raufur rahim. Subhanallah, ikiwa waumini raufur rahim, mpole na mwingi wa rehema, na wale waliokuwa makafiri anataka waingie katika dini, hawataki tena baadaye hawi raufu bihim, maana watu kwa makafiri na uadui hatakuwa, lakini anapoingia sasa anataka wale waingie. Fala'allaka bakhi'un nafsaka, katika kujihangaisha nafsi yako, ala athari, katika kuwafata kila mara kuwafatafata. Illam yu'minu bihadha alhadithi asafa, hata kuamini yale yao. Kama katika Kahfi na pia katika Shuara imekuja katika aya 3 nafikiri, la'allaka bakhi'un nafsika, bakhi'un nafsaka, unajihangaisha nafsi yako wewe alla yakunu mu'minin. Kwa nini hawataki kuwa waumini? Kwa nini waona tabu? Kwa nini wasio hao wenye akili zao hawataki kuwa waumini? Alafu katika hii Fatir tumesoma pia aya inasema fala tadhhab nafsaka alaihim hasarat, katika aya 8 ngapi katika hii Fatir, fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat, usihangaishe nafsi yako ikienda katika kujuta na kuona uchungu na tabu. Kwa nini hawataki kuamini? Lazima awe hivi, kwa sababu Mtume mwingi wa rehma, lazima aone tabu. Hata mtu mmoja kama hajaingia katika dini hii, basi ataona uchungu. Naam, hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mwenyezi Mungu mara nyingi anampoza moyo na kumwambia in anta illa nadhir, basi sisi tumekupa kazi moja tu, mapatano yetu, fanya kazi miaka 23 utasimama katika kulingania watu, lakini basi hataki kuamini, si juu yako wewe, umefanya wajibu wako ala akmal wajhi. Na akapiga muhuri na kupiga stamp na kufunga faili lake, akasema alyawma akmaltu lakum dinakum, leo tumekukamilisheni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na neema zangu nishazitimiza kwa nyinyi, wa raditu lakum alislama dina, sharidhia kwamba dini Islamu ndio dini yenu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anajaribu kumwambia kwamba usijitese sana. Tumesema wawadhana anka wizrak alladhi anqadha dhahrak, tumekutoa mzigo kwa kukupa nini? Inshiraha sadr, alam nashrah laka sadrak, tumekupanua kifua chako, tumekijalia kiwe kigumu cha kuweza kustahimili mambo yatakayokufika, uwe katika miongoni mwa wale walikuwa wenye subra nzito katika mitume, ulul azm min ar-rusul watano, na wewe kwa moja pamoja nao. Tunakupa mifano hii mifano ya mitume na tabu gani walivyopata Mitume wengineo waliokuja kabla, ili na wewe uwe strong. Iko wenzangu wameweza kustahimili na mimi sistahimili kwa nini? Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak, kila tukikisomea katika habari za mtume ili kukuthibitisha katika imani, ili na wewe uweze kustahimili kama wao walivyostahimili. Akafanya kupata nini? Tizama nani Ibrahim katoka kwenye moto, tizama huyu, tizama huyu. Ala, na mimi lazima na mimi pia nisubiri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihitajia kila baada ya muda akumbushwe na habari za mitume, na hii ndio sababu ukianza tokea Al-Fatiha, sirata alladhina an'amta alaihim, hii ni ufupi wa sura nzima, msahafu mzima ufupi wake katika Al-Fatiha tu. Ndani yake utukufu wa Mwenyezi Mungu, sifa zake, ndani yake siku ya Kiyama, Maliki yawmiddin, habari ya ibada, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwamba mtamtegemea Mwenyezi Mungu katika kila kitu, na hidayah. Qur'an yote hidayah, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, ni hidayah likulli man yuridu alhidayah, kwa kila anayetaka hidayah. Njia aliyopita wale alladhina an'amta alayhim minan nabiyina wasiddiqina washuhada wasalihin, wote wametajwa katika Qur'an nzima, manabii na mashahidi na salihin, غير المغضوب عليهم اليهود والنصارى والكفار أصحاب nini الأصنام, wenye kuabudu asnam, na hao wote ambao walikataa kufuata risala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ameeleza maghdubi alaihim na kuna dhalin, ameghadhibikiwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu walijua haki wakakataa kufuata. Adhalin waliopotea haijui haki, wanakwenda tu fi dhulumat, katika giza. Kwa hivyo halafu ukitizama Qur'ani nzima, Sura al-Baqara, visa wa Musa na Firaun na visa vya mitume wengine chungu zima ametaja. Ukiingia katika Ali Imran, nenda tu sura baada ya sura, ukosi kwamba mitume kadha kadha ametajwa. Ukiacha sura kamili, Yusuf kwa ajili ya Yusuf, Qasas kwa ajili ya Musa, Ibrahim kwa ajili ya Ibrahim, sura hizi special kwa mitume haya tu, Nuh kwa ajili ya Nuh. Ziko sura nzima, sura Nuh, sura Ibrahim, sio kwa ajili ya mtume mmoja. Halafu kuacha tena wanatajwa kila mara, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul, kila tukikutolea visa vya habari za mitume, ma nuthabitu bihi fuadi. Nasema hili kwamba sisi ni wajibu wetu kusoma sira ya mtume kila wakati, tusingojee mwezi maalum kwa musimu maalum ikawa tunasoma sira ya mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu sisi binadamu wadhaifu, nyoyo zetu zina amaratun bisu, zinatuamrisha maovu. Na kila tukipata habari za mtume sallallahu alaihi wasallam, sira ya kila wakati, tuwe tunamjua mtume wetu namna gani alipopata tabu na hii dini namna gani ilipokuja, ni muhimu sana. Kwani kwa sababu tutazame, sisi tunahitajia habari ya mtume kwa wakati maalum au kila wakati mwaka mzima, au Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa imani kubwa na yeye Mwenyezi Mungu akimpa habari za mitume kila wakati. Wa kullan naqussu alayka, na kila tukikuelezea katika msahafu mzima, tazama toka Al-Baqara mpaka Surat Nas, habari ya mitume kadha kadha. Kwa nini? Kwa sababu unahitajia kila mara kutajiwa, na sisi tunahitajia kila mara kusoma sira ya mtume, kusoma habari zake, mawaqif, situations kadha kadha alizopambana nazo na vipi kadili nazo. Hizi muhimu sana, habari hizi muhimu sana. Tumetupa kitabu cha Mwenyezi Mungu kwa kuwa tukisomi kama ipasavyo kusoma tukajua yaliyokuwemo, kwa sababu hii ni katalogi yetu na maamrisho yake, makatazo yake ni wajibu kwetu kuyajua. Otherwise tutakuwa nini, mengi tutawacha yaliokuwa yatuwajibikia kufanya na mengi tutafanya ambayo ni lazima sisi tuepukane nayo. Kweli halalu bayin wal haramu bayin, lakini unapojua kwa vilivyo hasa kwa kusoma Qur'ani na kujua tafsiri ya ayat na kujua nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia na vile namna gani kwamba Qur'ani inatudhakiri, inatukumbusha ili tusimame na msimamo mzuri, tujiepushe na maasi na maovu na yale ambayo kupeleka katika halak, maangamizi. Kwa hivyo inama anta in anta illa nadhir, we si yeyote ila yule aliyetumwa kwa ajili ya kuwapa watu indhar, kuwaonya. Na indhar ni muhimu zaidi kuliko Albishara. Wengine wakasema hii nadhir kwa kafir, ila wa mumin. Akishakuwa mumin, bushra, albishara. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, wewe utakuwa shahidi kwa umma wako, na umma wako atasema naam, umekuja na risala na sisi tumekuamini. Na mubashiran, unambashiria pepo kila aliyetii na kufuata maamrisho. Wa nadhira, na kumwonya, ni onyo. Actually neno nadhir ni indhari ya kutisha, moto mkali unamsubiri kila asiyetaka kutii. Haitishi au inatisha? Bila shaka ni jambo la kutisha. Kwa hivyo ndani ya indhar, kama hutafanya hivi moto unakusubiri. Yani ndani yake ipo kwamba kama hutafanya pepo inakusubiri, au sio? Ndani yake imo bishara katika indhar, au sio? Basi inna arsalnaka shahidan wa mubashiran nadhira in anta illa nadhir, na kazi hii uliopewa wewe kuwa ni mwonyaji, asije mtu akasema mimi hajanifika ujumbe. Na Mwenyezi Mungu hamuadhibishi yeyote ila mpelekee ujumbe. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, sio sisi kuadhibu watu ila mpaka tupeleke mtume. Na akasema inna arsalnaka bilhaqi, aya 24, inna arsalnaka bilhaqi bashiran wa nadhira wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Inna, hakika sisi, inna, hakika sisi, arsalnaka, tumekupeleka. Tumeshaona kwamba nadhir ni takhwifa, kutia hofu katika nafsi za watu ili waogope, wajiepushe na maovu. Naam, inna, jua kwamba Mwenyezi Mungu ametuumba maumbile ya kujua hili jema na hili baya, halafu ikaja na indhar Na hii dalili ya kuonesha rehma za Mwenyezi Mungu juu ya waja wake, hataki kuadhibisha abadan, anatakia kila kheri, na kajalia kila baada ya muda watu wa kuwakumbusha wenzao ili nini? Waache maovu. Leo hawezi kusema mtu yote kwamba mimi hakuna mmoja alikuja akanishtua na kuniambia njoo usali, njoo fanya ibada, wacha kulewa, wacha kuzini, wacha kunini, wacha. Hakuna atakayesema hivyo. Kila siku anasikia, kila pale, au sio? Anapokwenda popote itakuwa ni hoja dhidi yake siku ya siku ikiwa hajafuata. Naam. Hapa anasema Mwenyezi Mungu, inna arsalnaka, hakika tumekupeleka ya Muhammad, tumekutuma kwa watu hawa umma wote mpaka kiyama saa, mpaka siku ya kiyama. Inna arsalnaka bilhaqi, kwa haki. Na alhaqi bimaana kitu ambacho kilichokuwa thabit cha uhakika sasa, Alshay'u thabit alladhi la yataghayyar, alshay'u thabit alladhi la yataghayyar, hii ndio haki, ni thabit, haibadiliki. Alhaqu min rabbik, kutoka kwa Mola wako. Fala takunanna min almumtarin, si wenye kubabaika na kutia shaka. Naam, la yasihu illa sahih, haiwi kwa sahihi isipokuwa ile kwa sahihi bas. Naam, na kinatoka haki min rabbika, kutoka kwa Mola wako, na kwa Mola wako ndio sahibu alhaq wa huwa alhaq. Wa qul alhaq min rabbikum, wa qul alhaq min rabbikum, mwambie kwamba haya yote tunakuletea ni haki kutoka kwa Mola wenu mlezi. Faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, yari yake, anayetaka amini, anayetaka kufuru, yari yake. Inna arsalnaka bilhaq, usifikiri upuuzi, usifikiri mzaha, si maskhara wala si upuuzi, bali ni haki tumekuletea. Ukienda katika surati Ra'd utakuta aya ya 17 Mwenyezi Mungu anapiga mfano kama mvua inapoteremka katika majabali, katika mabonde, alafu kisha ukachukua takataka zikapeleka kwenye maji, alafu ikawa mapovu, alafu mchanga na mawe yakakaa chini, halafu ile ndio itakuwa ina maslaha. Ama ile juu povu, kama zabad, fa amma zabadu fayadhhabu jufaa wa amma ma yanfa'u an-nas fayamkuthu fil ard. Aya 17 katika Ra'd.
Kadhalika Mwenyezi Mungu yadhribu Allah mfano alhaq walbatil. Alhaqi ni kile kitu thabiti, ama mapovu ya kupita njia, uchafu unaondoka, khalas, inabakia haki ndio yenyewe kuthibiti. Kwa mfano, na pia katika aya hii kutuonesha kwamba kitu kilichokuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hidayah hakiwezi kubadilika kwa sababu kinatoka kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anaeleza na kumtuma mtume wake kwa haki, inna arsalnaka bilhaqi, uwe bashiran wa nadhira. Wabashiria anayetaka kufuata katii pepo namsubiri afurahi mwenyewe maisha ya milele, wa nadhira mpe indhari, moto wa kuteketeza usiostahimilika wa milele kwa kila anayekataa kufuata. Halafu Mwenyezi Mungu anasema wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, haujaja umma wote katika umma zilizopita kabla isipokuwa Mwenyezi Mungu ameleta pamoja naye katika umma ule ili wapate mwonyaji. Illa khala fiha nadhir, kila umma ulikuja, umma wote ule, ila alipata mwonyaji kati yao, fiha, kati yao wenyewe. Na mara nyingi Mwenyezi Mungu kusema kwamba haleti mtume ila kutokana na watu wao wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu kwanza mtu wao anapenda mtu awe mkubwa wao, kiongozi kutoka kabila lake, kutoka umma wake, au sio? Kwanza. La pili, lugha wanafahamiana moja. Aseme maanake hata angeteremsha malaika awe ndo mtume kwa akasema sisi tuweza wapi kufanya kama hii sala tano kwa siku, tuweza wapi kusali sisi? Ni moja tabu kama wengineo haabudu kabisa, na wenye kuabudu siku moja kwa wiki, na sisi mara tano kwa siku. Mara tano nani anaweza binadamu? La wallahi, kaja binadamu kama nyinyi akapewa utume na mtu wenyewe, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, kutoka nafsi yenu, azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Anakafanya akiumwa anasema anaumwa double kuliko nyie, anafanya ibada kama nyie, naweka kalifisho zaidi, qum laila illa qalila wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak, ili msije mkasema kwamba hatuwezi kufanya. Kwa hivyo anakuja daima katika watu wao, ikiwa Shuaib, ikiwa Nuh, ikiwa nani, wote wamesema kwamba nini, laqad kunta fina marjuwan, ulikuwa mtu mwenye kutegemewa na kupenda, umekuja umetetea mambo yetu, tuache kuabudu masanamu yetu, tuabudu Mungu mmoja, hatukutaki, tutakupiga mawe, tutakufanya nini yote. Wamepambana na watu wao wale waliokuwa karibu na wao. Ibrahim kapambana na babake, Mtume sallallahu alaihi wasallam kapambana na nani? Na ami yake Abu Lahab na wengineo na vigogo wa Quraysh, na wanamjua na wamemwita wenyewe as-Sadiq al-Amin, halafu akamgeukia, kisha kwa mchawi, kisha kwa mwongo, kisha kwa nini? Kwa sababu hawataki mtu kama huyo, anamjua kwamba wewe mwenyewe umemwita Sadiq Amin, na kabla hapo wanafurahi wanapomwona mwema, msema kweli na mwaminifu, halafu ghafla amegeuka. Mwenyezi Mungu amemlea muda wote huu mpaka alipofika miaka 40 alipompa kazi, mseme naam. Siku zote alikuwa mkweli, na leo tunaamini kwamba huko mbele kuna adhabu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hamleti mtu aliyekuwa mwongo akampa utume, hamleti mtu mbali akampa mtume, illa khala fiha, katika wao nadhir, mwonyaji wa kuonya, sema naam, huyu mtu wa kweli. Maana angelisema, angelikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba aliwahi kusema uongo hata siku moja au mara mbili au mara tatu, akaja akaambia mimi mtume nimetumwa. Watu ambao mtume, kumbuka kabla mwaka jana ulituambia nini wewe? Na ulikuwa mwongo. Mwaka juzi ulituambia nini na ukawa mwongo. Lakini ng'o halipati neno kwa sababu Mwenyezi Mungu amemlea kwa sadiq wal amin. Halafu kwa ushahidi wa wenyewe makafiri wamemwita wenyewe, hawamwiti Muhammad tena. Kwa miaka ya mwisho kabla kupata utume, miaka 5, 4, 3, 6, 8, walikuwa sadiq al amin anakuja majina mawili pamoja, msema kweli na mwaminifu. Haya mambo mawili yote ndio yenye kuthibitisha wahi aliyoteremshwa kwamba nini mkweli, kuthibitisha ukweli wake kwa yale aliyoshusha kwa ushahidi wa wenyewe. Lakini wao wakageuka, akasema huwa sahir, mchawi. Akasema haya maneno ya uongo, hanini, wamekataa. In hadha illa sihrun yu'thar. Ya Abul Walid, tuambie tuseme nini ile sote tuna msimamo mmoja juu ya Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Akakaa, thumma dhaka thumma nadhara Thumma abasa wabasar thumma adbara wastakbar faqala in hadha illa sihrun yu'thar in hadha illa qawlu albashar. Hii ni uchawi wenye kuathiri, mtu akisikia hapo hapo anaweza kubabaika akafuata. Huu ni maneno qawl bashar. Kila mmoja ashike uzio. Mkiulizwa watu wageni wanakuja wasemeni alikuwa mchawi, alikuwa nini tena, msimsikilize bwana. Mara moja mnaweza mkabadilika akakuzugeni. Astaghfirullah, astaghfirullah. Naam, imefika hadi hivyo. Sadiq al-Amin kishageuka nini? Sahir, astaghfirullah, wakadhab. Na halafu akampachika majnun. Sasa ma anta bi ni'mati rabbika majnun abadan, kwa neema Mola wako wewe majnun abadan, si mwendazimu wewe. Wa inna laka la ajran ghayra mamnun, ajran ghayra mamnun. Taendelea na yote haya, wao wamekuta majnun, wamekuta sahir, mchawi. Wallahi wa innaka la'ala khuluqin adhim. Allahu akbar. Wa innaka la'ala, ile khuluqi yenyewe tabia, wewe uko ala juu ya hizo khuluqi zote, basi wewe juu yake. Allahu akbar. Wa innaka la'ala khuluqin adhim. Nyie mwiteni hivi hivi mwongo mwanzo mwanzo Sadiq Amin, basi mimi naongeza ala khuluqin adhim, naongeza kwa ushahidi kutoka kwake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, inna arsalnaka bilhaqqi bashiran wa nadhira wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, haujaja umma wote kabla isipokuwa ndani yake ameletwa mwonyaji. Na dalili ni kwamba rehema za Mwenyezi Mungu hawezi kuwa amumbe binadamu ampe chakula asibe basi afanye anayotaka alafu amwache bila hidaya. Hebu niambie, jamii kama hivyo itakuwa hali gani mwisho? Natija yake itakuwa fasadi, ufisadi na uonevu na dhulma na kila kitu lazima. Na ndio kwa maana ilipofikia stage hiyo Mwenyezi Mungu huleta mtume, na mitume amekuja wengi, hata katika riwaya hadithi 120 124,000, na katika hao 24 sio ngapi, ndio 24,000 kidogo. Almuhim wako hao rasul, lakini anbiya, al-anbiya si lazima ashuke na kitabu ashushwe wahi, bali kufuata wahi wa yule aliyekuja kabla yake. Anbiya wengi katika Qur'an imetajwa tu, waqala nabiyuhum yaqtuluna anbiya, wanaua mitume bighairi haq, bila haki. Waqala nabii, akasema mtume wao. Hawajatajwa majina, wametajwa wengine kwa mitume tu, na wengine waliotajwa ndio hao 25 au sivyo? Na kwa hivyo Mtume sala sallam aliposhushiwa wahi kwamba ni nabii kufikisha ujumbe na rasul, kwa ni mtume aliyetumwa na mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nabiyan wa rasula. Lakini Mwenyezi Mungu kataja nadhir, inaweza kuwa nabii, inaweza kuwa rasul, na hajawacha hata umma moja ila akamleta mwonyaji. Kama si hivyo itakuwa Mungu huyo basi hana rehma, akiwacha bila kuonya, kuonesha njia, kaomba alafu kaacha hivi hivi. La, abadan. Wallahi hata mnyama anajua kwamba huyu mwanangu, na anamtazama anamchunga, au sivyo asijakaliwa na subhanallah. Mwenyezi Mungu lazima akupe, akuongoze, akuongoze. Sio kama kuona picha mamba mtoto anakata maji na kule, yani paa mdogo anakata maji, anataka kuvuka katika mto, halafu mama mtu anatoka naona mamba yule anakuja, akaenda karuka hiyo spidi, hata hivi hivi kwa desturi hawezi kwenda, akakaa papa akasita ili mamba amlee mtoto wake avuke kule. Wallahi machozi yatakutoka ukiona picha hii. Kitu gani kinachofanya ajitolee nafsi yake kwa ajili ya kumtetea mwanawe avuke? Msema kuona picha hiyo njai. Allahu akbar, Allahu akbar. Akasema tazama, tazama rehma aliyotia katika mama, ikiwa jambo hilo katika mama atia rehma kwa ajili ya mtoto wake. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma asiongoze watu katika njia ya haki, taban haiwezi kuwa. Kwa hivyo kila umma umekuja na umma ni watu wanaokaa pamoja, wakawa na tabia moja, wanazungumza lugha moja, utamaduni wao na nidhamu moja. Kwa hivyo na Mwenyezi Mungu awaletea dini ikawa dini moja kwa wote, ili nini? Wakae kwa salama na amani. Dini lengo lake ni watu wakae kwa amani.
La pili ni kwamba mtihani atupa Mwenyezi Mungu ili atustareheshe zaidi peponi. Dini inakufanya wewe umuogope Mwenyezi Mungu na uogope siku wattaqu yawman turjauna fi ila Allah. Kwa kauli ya mwisho alisema katika Qur'ani, iogopeni siku mtayorudi kwa Mwenyezi Mungu, ikisha kila mmoja atapewa alichokifanya. Thumma tuwaffa kullu nafsin bima kasabat wa hum la yudhlamun, hawatadhulumiwa. Dini ni kwa sababu mtu akiogopa kwamba kesho nitasimamishwa mbele ya haki, nitajibu nini nikimdhulumu huyu, nikimuua huyu, nikimnyang'anya mali ya huyu, nikifanya hivi, la, sina la kusema, bora nijiepushe. Anakuwa mtu mwema akitaka sitaki. Hii ndio lengo la dini. Anataka Mwenyezi Mungu baada ya kutuumba watu wakae kwa salama, nimekuwekeni mwenendo kuishi. Na ndio kitu cha mwanzo, kwanza mniabudu mimi mara tano. Kila baada ya muda ikiwa fikra mbaya zinakuja, inakuja sala inayofuatia inakuongoza, inakukumbusha utukufu wa Mwenyezi Mungu, inakuletea khashya, kuogopa. Na hii ndio faida ya sala. Hata tukaambiwa salatu imaduddin ni foundation, ni nguzo za dini. Kwa sababu nini? Ili uwe daima na mawasiliano na Mola wako. Na haya tumeyapata maelekezo yake mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kumtuma mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna arsalnaka bilhaq, tumekuleta kwa haki ya Muhammad, tumekupeleka kwao uwe bashiran, kama anataka kutii utambashiria raha alabadiya, starehe za milele zinamsubiri, wa nadhiran au adhabu, waonye kwa hofu hasa waogope, ili kwamba nini, waache mabaya watende mema. Na nakwambia kwamba sio wewe tu umekuja kwa umma huu mpaka kiyama saa, mpaka siku ya kiyama, waelekeze na we fikisha wajibu wako, na mimi nitafikisha ujumbe huu mpaka siku ya kuvunja vunja ulimwengu wote na zilzala kubwa ikatokezea na ikawa siku ya hisabu. Nitawapa maelekezo kama nilivyotupa leo baada ya karne 14 na kupita, na leo tunasoma maneno yale yale aliyoshushwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Mola wake, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi tumeshusha huu utajo, huu ukumbusho, na sisi tuko katika kuhifadhi. Wa inna lahafidhun, kutilia nguvu na kusisitiza kwamba tutahifadhi. Kwa hivyo hayo yote tunasoma iwe kwamba umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umma wake mpaka kiyama saa, ujumbe wake utaendelea kuwazindua watu na kuwakumbusha watu, ili watu wapate starehe, na ili wanapokwenda mbele ya Mwenyezi Mungu asiseme kwamba mimi ujumbe hujanifikia. La, alam yatikum nadhir, hajaja mwonyaji. Qal qad jaana nadhir, ametujia. Fakadhabna, tukakadhibisha, tukakataa. Wa qulna ma nazzala Allahu min shay, tukasema hajashusha chochote Mungu. In antum ila fi dhalalin kabir, nyinyi mko katika upotofu mkubwa. Waqalu majuto tena ingekuwa nasma au nini naqil, ingekuwa tunasikia na kupima katika akili zetu, ma kunna fi ashabi sa'ir, tusingelikuwa watu wa motoni sa'ir. Fa'tarafu, i'tiraf bidhambi itakuja siku hiyo, atasema kweli kweli, hajakuja kujeni mjumbe kukwambieni, kaja sasa, kwa nini sifate? So haki mshathibiti kwamba tuadhibike, tuwe motoni. Atakubali mwenyewe, ata admit mwenyewe mtu. Hivi ndio Mwenyezi Mungu anavyotaka kwamba ujumbe kaufikisha na mtume kamtuma, na hajawacha hata umma mmoja toke kumuumba Adam mpaka kiyama, umma wote na akasema kama sijatuma mtume basi itakuwa siadhibishi, wa makunna muadhibina hata nab'atha rasula. Na hii ndio uadilifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutasimama katika aya 24 inshallah. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Sadaqa Allahu alazim. Hadha wallahu a'lam.